Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo lingine tena zito ambalo limetokea hivi karibuni, na hii bwana ni kuhusiana na track mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Nadhani utakuwa unakumbuka bwana, Konde alifanya show pande za hivi karibuni tu, Harmonize alifanya show Songea. Umeona bwana, katika ile show bwana ni kwamba Konde bwana alifanya show moja kali, show moja kabambe. Kama unavyoelewa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao huaga hawaangushi kabisa au wanawatendea haki mashabiki zao pale anapopanda stejini. Kwa hiyo Harmonize bwana aliachia show moja kali sana. Show ilikuwa ni kali to the maximum kiasi kwamba watu wa Songea nadhani kiu ya burudani ilikatwa na Harmonize baada ya yeye tu kupanda jukwani na kudondosha ile performance. Sasa baada ya hayo yote, kitu ambacho tunakumbuka kwamba kilimake headline zaidi ni kuhusiana na baadhi ya nyimbo ambazo Harmonize alikuwa anaziimba pale on stage, ikiwemo wimbo wake wa Ujana. Bwana Harmonize aliamua kuugeuza na akawa anauimba kama wimbo wa kumsifia Mheshimiwa Rais baada ya Ujana Upoje au hiyo wimbo huo wa Ujana ulibadilishwa mara mbili. Kuna Ujana Upoje alafu kuna wimbo ule wa Yanga Inafungwaje. Sasa hivi amesema kwamba Samia Anashindwaje 2025 tunampa tena. So hicho ndo kitu ambacho ameiflip ile ngoma, sasa hivi anaitumia kama unadhani utakuja kuwa wimbo bora kabisa katika kampeni za mwaka 2025 katika uchaguzi mkuu. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi watu wamekinotice.
Mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena. Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena. Samia Suluhu anashindwaje? Nawauliza anashindwaje? Hussein Mwinyi anashindwaje? Nawauliza anashindwaje? Nasema mama huyo, Samia huyo, 2025 tunampa tena.
Yeah, so hii ni ngoma ya Ujana imebadilishwa tena kwa mara nyingine baada ya kutumika katika siku ya wananchi Yanga Day. Sasa this time around nadhani inatumika kwa ajili ya kumsifu Mheshimiwa Rais katika kampeni zijazo. Sasa bwana, baada ya hayo yote kutokea ni kwamba leo Harmonize hii aliimba kama freestyle siku hiyo stejini pale Songea. Iliimbwa kama freestyle tu, haikuwa bado imerekodiwa. Sasa Harmonize ameamua kuirekodi rasmi na tayari amesha rekodi na leo ametoa kionjo cha ngoma hiyo ikiwa tayari imeshachanganywa na beat, na of course ngoma naona kabisa kwamba iko poa, ngoma ni kali, na Harmonize bwana ameamua kuitangaza rasmi kwamba ngoma hiyo bwana inatoka hivi karibuni, na kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, huu hapa wimbo mpya kabisa wa Harmonize, ambapo amesema kwamba bwana Mwamba ameposti video akiwa anacheza wimbo mpya kabisa ambao ameutoa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Na Harmonize baada ya kuposti video hiyo ameandika kwamba "Don't mind me, my president is Samia Suluhu Hassan", yani kwamba msijali sana bwana, rais wangu ni Samia Suluhu Hassan. Na hii ni ngoma, ni hii video amemtagi kabisa Mheshimiwa Rais hapo, alafu akaandika kwamba bwana, ila hii ngoma ina kautamu fulani hivi ambako hakachuji hata ukiibadilisha mara 10. Kuna wadau wamekuja kuandika hivyo katika page, katika posti ambazo ameziweka kuhusiana na ngoma hiyo mpya ya Harmonize ambayo ni Ujana, lakini sasa hivi bwana inaitwa Ujana, lakini sasa hivi ameibadilisha inatumika kama ngoma ya kumsifu Mheshimiwa Rais. Sasa kitu ambacho wadau kidogo hawajavutiwa nacho pia kuhusiana na ngoma hiyo, kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu anasema bwana, mnaendelea, anasema bwana, hakuna na yeye hakuna kama bosi wetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kuna comment hapa nyingine zimejitokeza kuhusiana na ngoma hiyo. Kuna mtu anasema bwana, haya sema Harmonize bwana angejiunga tu na Toti ingependeza sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine anasema bwana, bwana imekuwaje sasa, mbona anacheza boxer iko nje? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana, jamaa hapo kakolea moshi kweli kweli, ndio maana unamuona kama vile haelewi. Kwa sababu bwana, hii nchi mbona imekuwa hivi, kijana mbona anacheza akiwa boxer ziko nje alafu anamtaja mheshimiwa. Kwa sababu bwana, huu ndio wakati mzuri wa yeye sasa kutoa albamu nyingine, itapendeza zaidi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mzee wa mapambano naona anazidi kupambana.
Kwa mtu amecomment hivyo. Kwa mtu bwana most amesema kwamba bwana Konde Boy the most valuable artist Bongo. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna peji nyingine hapa zimekuja zimeandika kuhusiana na swala hilo hilo, akiwa amesema bwana chuma kimevaa hivi alafu kinamtagi mheshimiwa kweli namna hii. Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba Harmonize wakati anacheza bwana boxer yake ilikuwa inaonekana. Sasa wadau wanasema kama vile haijapendeza sana kwa yeye akiwa anacheza na boxer ikiwa nje alafu anamtagi mheshimiwa. Umeona eh? Kwa kuna wadau wameona kwamba hawajapendezwa na tabia hiyo ya Konde Boy. Au vipi bwana? Kwa kuna watu wamesema bwana, peleka malalamiko yako huko, hebu acheni umbea. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu kusema bwana, hakuna shida, maana huwa anavaa hivyo hata stejini. Kwa hiyo sio tu mtandaoni. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba issue ya boxer ya Harmonize kuonekana wakati anatoa wimbo huo au anapromote huo wimbo, wala hakuna ubaya, kwa sababu hata stejini pia huwaga anavaa hivyo. Kwa hiyo hakuna ubaya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa bwana ameamua afanye vitu vyake, mbona mnamfuatilia sana? Kwa sababu bwana, kiukweli huyu naye pia angetangulia kwa Didi. Kwa mtu bwana, tafuta maana halisi ya hilo vazi utaelewa. Kwa sababu kwamba bwana, mwacheni kijana afanye vitu vyake, kwa sababu bwana, hawa ndio content creator wa sasa hivi, kwa hiyo muwaheshimu. Kwa sababu kuna mtu amesema bwana, sasa kuna shido gani hapo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Comment nyingine hii hapa ameandika kama bambo, amesema kwani kuna shido? Kuna mtu ameuliza ni kama kuna shida kwa yeye alichokifanya. Kwa mtu anasema kwamba mtoto akiungwa mkono akinyea mkono. Kuna mtu anasema kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Kwa mtu anasema bwana, anataka watu hiyo amefanya hivyo makusudi ili mzungumzie na hii ngoma pia iende. Kwa kuna wadau wameona kwamba alichokifanya Harmonize ni content, kwamba amefanya hivyo makusudi kwa sababu angeitoa tu hiyo nyimbo kimya kimya, watu wasingeizungumzia mtandaoni, isinge gain attention yoyote, lakini amefanya hivyo makusudi ili watu waizungumzie. Kwa hiyo ni genius promotion strategy ambayo Harmonize ameamua kuitumia kwa lengo la kufanya ngoma iende zaidi. Umeona? Kwa hiyo ndo maana hapo watu wameona sawa, alikuwa anacheza box inaonekana, lakini kutokana na hiyo sababu ndio imefanya watu wameanza kucomment, comment zimekuwa ni nyingi, watu wameshare hiyo video, lakini wakati unashare ndo unashare na nyimbo pia unaisikiliza. Unaelewa? Kwa hiyo kuna watu wameona kwamba hiyo ilikuwa ni promotion strategy ambayo Konde Boy ameamua kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngoma inaenda. Umeona eh? So inawezekana ikawa ni genius move ya Harmonize. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, wewe umeipokeaje ngoma hii? Unalizungumziaje swala hilo? Unazungumziaje pia vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa huko mtandaoni kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameifanya leo? Basi tunakwambia, tunakukaribisha nawe pia uweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.